Tasnia ya hip hop hapa nchini Tanzania imepata msiba baada ya rapa ambaye alikuwa anaishi nchini Marekani, Babu Sikare, lakini anayefahamika zaidi kwa jina la Albino Fulani, kufariki dunia. Watu mbalimbali wanaomboleza kifo chake, akiwemo Henry Mdimu, mwandishi mkongwe wa habari hapa nchini Tanzania, ambaye ameweka picha yake Instagram na kuandika, rafiki na ndugu yangu Babu Sikare aka Albino Fulani, umeenda ndugu yangu, imenisikitisha sana, ila kazi ya Mungu haina makosa. Nitaendeleza yale tuliyoongea mara ya mwisho. Pumzika kwa amani, tutaonana baadaye. Mwingine ambaye ameposti kuhusiana na kifo chake ni Mwana FA, ambaye Mwana FA amewahi kushirikishwa na Albino Fulani katika ngoma moja ambayo pia alishirikishwa Belle 9 na Sugu, ambapo ameweka picha yake Twitter na kuandika Babu Man, akaweka emoji ya love iliyovunjika, Albino Fulani rest easy my guy. Sasa kwa mujibu wa mtu ambaye ni yuko karibu naye, nimezungumza naye, kaniambia kwamba Babu Sikare alikuwa anaumwa kwa miaka kadhaa na alikuwa anasumbuliwa na saratani, japo anasema kwamba hakuwa mwazi sana kueleza tatizo hili, na ni kitu ambacho alikuwa anawashangaza watu wengi, kwa sababu pamoja na kuwa mgonjwa lakini alikuwa very active katika masuala mbalimbali. Kwa kipindi cha miaka kadhaa alikuwa anasumbuliwa na saratani, na ndio ugonjwa ambao umesababisha mauti yake. Alikuwa anaishi Columbus, Ohio, na miongoni mwa nyimbo ambazo amezifanya ni pamoja na hii hapa ambayo inaitwa Nafasi au Chance, ambayo alioshirikisha Sugu, Mwana FA pamoja na Belle 9.
Mambo mengi, mfano mwepesi, Albino kwa rais, nafasi. Kungekuwa hamna hela, kungekuwa hamna shida, nisikilize nachosema, nafasi. Ningefanya nachosema tena bila kusita, hake mama mina hapa nafasi. Ndio maana niko busy, wala sio wizi, nitakucheki ukinipa nafasi.
Lakini wimbo wake maarufu zaidi ni huu hapa ambao unaitwa Usihofu, ambao alimshirikisha Pipi, na huu ndio ulichezwa sana kipindi hicho alipouachia.
Sipendi jisifia mambo mambo ya mkwanja, gari gani naendesha, dola ngapi nafuga, nataka true love, yani mambo fulani, kila siku holiday, ili mradi uko nami. Najua ndugu zako watachonga kiaina, dem kali kama wewe, Albino na bana, nashindwa jielezea how I feel about you. One thing for sure, I'm serious about you. Kuna wengi wamepita, utasema mabasi, kuna wengi watapita kwako basi. Funga macho sioni giza, only see your face. Angalia tutotesa kajizi Beyonce.
Nilifanya naye mahojiano June 22 mwaka 2020 kwa Skype akiwa Columbus, Ohio. Tukazungumza masuala mengi sana, lakini nilipenda kujua historia yake. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kumjua vizuri Babu Sikare, hii video fupi ya sehemu ya mahojiano tuliyofanya itakufanya umfahamu vizuri, kwa sababu alielezea historia yake kwa ufupi. Lakini kama unataka kutazama mahojiano haya marefu zaidi, basi nimekuwekea link katika description ya video hii. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Kwa channel yetu ya SnS, bila shaka kuna watu wengi tu ambao pengine wanamsikia tu Babu ama Albino Fulani, au wengine hawamfahamu kabisa. Kwa historia fupi sana ya Babu Sikare, wewe ni mtu wa Dar es Salaam, sio?
Yeah, mi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, nimezaliwa pale kwa Dr. Andrew. Nimekulia mitaa ya Msasani, lakini not pale drive-in, karibia na ubalozi wa Marekani wa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Wakati huo kulikuwa kuna drive-in cinema. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi opposite na drive-in cinema. Nikikaa nyumbani nilikuwa naweza kuangalia, walikuwa naita cinema bubu.
Okay.
Unaangalia that big screen alafu usikii sauti, lakini ndio hivyo tunaenda tunaangalia picha za Kihindi. Anyway, nimekwenda shule primary school, nimeenda Oyster Bay Primary School, alafu mzee akahamishwa akaenda Tanga, nikaenda kumalizia darasa la saba kule, alafu nika join shule inaitwa Usagara, iko pale pale Tanga, Usagara Primary Secondary School, which is a government school. Nikarudi Dar es Salaam, mzee akahamishwa tena Dar es Salaam. Nika join shule inaitwa Forodhani, tunaijua.
Yeah.
Nika pale form 4, alafu nika Nikaenda Dakawa ambayo ni government school again, nikafanya high school pale. After that nikachaguliwa UD, lakini nika opt kwenda kuja huku Marekani kumalizia my education. Kwa hiyo nikafanya my undergrad hapa Columbus, Ohio. Nikafanya my grad pia hapa hapa Columbus, Ohio. In between ndo kukawa kuna mambo ya mziki nikafanya as Albino Fulani, release couple songs, then other things moved on.
Okay, sawa sawa. Wengi watajiuliza pia kwa nini uliamua kujiita Albino Fulani?
Albino Fulani imekuja kutokana na activities na events ambazo nimezifanya nikiwa mdogo.
Okay.
Mimi wakati nakaa Tanga ndo kipindi hicho niko between darasa la 5, 6, 7 mpaka form 3. Mi nilikuwa mtundu sana, na utundu wangu ulikuwa una mazuri yake na mabaya yake.
Okay.
Lakini tukizungumzia mazuri ni kwamba nilikuwa fundi sana wa TVs, nilikuwa fundi wa mambo ya TVs. Kwa hiyo walikuwa wananiita naenda kutengeneza. Nikishatengeneza, hao wazee, kipindi hicho vitu vilikuwa vichache, hizo TVs na nini zilikuwa chache sana kwa watu. Kwa hiyo wazee wanasema, "Ah, bwana, mi TV yangu iliharibika, kuna albino fulani akaja akanitengenezea, kuna albino fulani
Okay. Okay.
kuna albino fulani akanitengenezea." Basi ikaa Albino Fulani, Albino Fulani, Albino Fulani. And then when I decided to start my career, nikasema okay, basi that's the name I'll go with.
Okay. Kwa hiyo kumbe huu fundi TV na hivi vitu ulikuwa ni sehemu kabisa ya kukuingizia mkwanja.
Ah, no, walikuwa wanilipi, lakini mi nilikuwa satisfaction ya uso wao nikiwaona pale wanavyofurahi kwamba enda pale kitu akifanya kazi, nimeondoka kitu kinafanya kazi, watu wanashangaa, hey, hey, imekuwaje?
Okay. Okay.
Lakini kwa hiyo yeah, so I was doing it pro bono, kusema kweli free, lakini yeah, and sikulipwa.
Yeah.
Labda sometimes mzee tu unaweza akakuta somewhere umekaa labda kwenye kasehemu hivi akakununulia soda kwa sababu ulishia kumfanyia favor, basi ndio hivyo, ndo malipo yangu yalikuwa hivyo.
Okay.
But other than that it was just that.
Okay, sawa. So kwa hiki unachokiongelea mtu anaweza aka conclude moja kwa moja kwamba chuoni ulisomea masuala ya tech na vitu gani? Umesoma nini chuoni?
I wish mimi no, mimi ni lifeist, ni mtu napenda maisha.
Okay.
Kwa hiyo kuwa vitu vigumu vigumu silikuwa sitaki kabisa, ingawa nilikuwa nafaulu kwenye hizo nani, lakini mimi nimesomea kwa mfano my first degree ni business and management.
Okay.
My masters nimechukua kwenye project management. So that's a route ambayo nilikuwa nimechagua mimi kwamba naona kwamba inanifaa mimi.
Okay.